Wachezaji wengine watatu wa Yanga wameondoka kikosini na wameondoka kambini mkoani Morogoro. Kwa nini? Ni Faisal Salum pamoja na wenzake wengine ambao wameondoka kambini pale mkoani Morogoro. Imekuwaje na kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa? Hebu karibu sana nikukaribishe uweze kufahamu taarifa mbalimbali na ripoti ambazo ninazo kupitia hapo Voice Kitaa TV. Wacha nikwambie, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia nikukumbushe ubonyeze alama ya kengele ili uwe unatumiwa ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa zetu. Na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kutokea hapa Voice Kitaa TV. Nazo ripoti mbalimbali za kukufahamisha ili uweze kufahamu dunia inavyokwenda, lakini pia uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Na taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambazo zimethibitishwa kabisa kwamba wachezaji watatu wameondoka kambini mkoani Morogoro ni nyota Faisal Salum, Fei Toto pamoja na Metacha Mnata na Paul Godfrey maarufu kama Boxer. Wachezaji hao watatu ambao wameondoka kikosini ama wameondoka kambini mkoani Morogoro walikuwa na kikosi hicho wameelekea kuweza kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wameripoti kwenye kambi ya timu hiyo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kuweza kufuzu kwenye michuano ya CHAN dhidi ya Kenya kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo Stars itamenyana na Kenya Julai 28 kwenye uwanja wa Taifa, na michuano hiyo inatarajiwa pia kuweza kufanyika mwaka 2020 pale nchini Kameruni. Kambi ya timu ya taifa itakuwa kwenye hoteli ya APC Mbweni maalum kwa ajili ya kuweza kutengeneza ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa michuano hiyo ya CHAN ambao nimeshakwambia utakuwepo kwenye uwanja wa Taifa lakini pia mbali na wachezaji wa Yanga kuondoka kikosini ama kuondoka kambini, wachezaji wengine ambao wameongezeka ama tayari wamesharipoti kambini kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani la shirikisho kutokea ndani ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF, ni pamoja na Paul Ngalema wa Namungo Football Club, Idi Mobi wa Polisi Tanzania, Juma Kaseja wa KMC, lakini pia wachezaji wengine wa ndani wakiendelea kuwasili ama wakiendelea kuripoti. Kumbuka kwamba mwalimu Ndayiragije aliweza kuwaita baadhi ya wachezaji wasiopungua 25 kwenye kikosi chake kwa wale wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Hivyo watakuwa na kibarua kizito ama watakuwa na kazi na kuweza kucheza mchezo huo dhidi ya Harambee Stars, inayozungumzia timu ya taifa ya nchini Kenya. Kwa hiyo Faisal Salum pamoja na Metacha Mnata wataenda kuungana na wachezaji wengine ambao wapo kwenye timu hiyo ama wapo tayari kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Tanzania inashiriki kwenye michuano hiyo na ikiwa ni siku chache tu baada ya timu hiyo kutoka tena kwenye mashindano ya AFCON 2019, lakini hii ilikuwa ikihusisha wachezaji wote mbalimbali. Sasa hii itakuwa ikihusisha wachezaji pekee wa ndani ambao wanacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo kina Samatta, kina Thomas Ulimwengu tutawasahau hapa kidogo, na tayari orodha ama listi ya wachezaji ambao wameitwa nafikiri ilishatoka. Kama hujakutana nayo basi pitia kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo kwenye mtandao wa Tanzania Football Club, naizungumzia TFF. Ipo taarifa hiyo na utaweza kufahamu orodha ya wachezaji wote ambao wameweza kufanikiwa kuweza kupata nafasi tena chini ya kocha huyo wa muda ambaye pia ni kocha mkuu wa Azam Football Club. Sasa hebu niambie maoni yako ni yapi? Kumbukwe baada ya hapo wachezaji hao tena watatakiwa kuweza kurejea kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu zao ama kujiunga na klabu zao, kwa sababu ligi mbalimbali sasa zitaanza kutimua vumbi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa itaanza kuchezwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wachezaji wote hawa pia watakuwa wakiendelea kuzitumikia timu zao, lakini pia kwa wakati huu wanatakiwa kwenda kuitumikia sasa timu ya taifa.